Kando na zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho vya utaifa NIDA, mkuu wa wilaya akakemea swala zima la ushoga ambalo anasema linapaswa kukemewa na kila mwananchi, na kwamba huu ni utamaduni wa magharibi ambao hauna manufaa yoyote ule kwa Afrika na Tanzania na hasa pia Buhigwe kwa ujumla.
Uliona wapi ng'ombe dume anapanda ng'ombe dume? Uliona wapi mbuzi dume anapanda mbuzi dume? Viongozi wa madhehebu ya dini, vitabu vitakatifu vyote vimesema mume kwa mke, mke kwa mume, na sio tofauti na hapo. Kwa hiyo tuendelee kulikemea jambo hili kwa nguvu zetu zote, na tukiona dalili ya mwenzetu mmoja au wawili wanakengeuka hivyo, tutoe taarifa kwenye vyombo vya sheria, vyombo vya usalama, na hatua zitachukuliwa.
Nchi tunamwachia nani? Wakati huo wewe na mimi ambao tuko hapa ni mifupa ya kesho. Baada ya kuondoka hii dunia tabaki nani? Kama mimi na wewe hatulindi maadili ya watoto wetu, ya jamii zetu, ya ndugu zetu, nani atabaki kwenye dunia? Tupendane, tumtukuze Mungu na tumfate Mungu. Tuoe mtoto wa kike, mtoto wa kike aolewe na mwanaume.
Lakini sasa hivi kuna kule vijana kuchukulia tabia ya kuiga kutoka mataifa ya kimagharibi huku, basi wanaiga mitindo ya wazungu ambayo sisi sio asili yetu. Kwa hiyo inapelekea vijana wanapokuwa wanaiga, wanapelekea hata tabia za kwetu au za mila zetu zinafanyaje, zinapotea kwa kuiga utamaduni wa nje.
Kungekuwa na uwezekano labda wangekusanywa kama wazee wakuu, alafu wakaitwa vijana wakapewa semina juu ya pointi hiyo hapo.
Huo ndio mtazamo wa wakazi wa Buhigwe mara baada ya kupata NIDA, wakisema swala zima la ushoga ni kitu ambacho kinawashangaza. Wanaasa vijana kuacha tamaa na kwenda na wakati katika mambo ambayo si maadili na utamaduni, mambo ambayo wanaamini huenda yakawa na madhara zaidi iwapo hayatakemewa. Jacob Ruviro, Azam News, Buhigwe, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.